Mtazamaji, ni siku na saa ile uliokuwa ukisubiri kwa hamu kuweza kukiona kipindi chako kizuri cha maadili na kizazi kipya, na kuhakikishia sasa hivi kiko hewani. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho. Bado tupo mkoani Dodoma na tuko kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiji la Dodoma, na linakuwa kweli kweli. Na tumeamua leo, kwa sababu unapokwenda ugenini kwa wenyeji wako lazima ubishe hodi. Lakini kabla ya kubisha hodi hiyo, basi nikukumbushe wewe mpenzi mtazamaji kwamba kampeni yetu ni kabambe kabisa ya kuelimisha jamii kuhusu usajili wa laini zao za simu kwa njia ya kutumia alama za vidole biometria, sambamba na kitambulisho cha uraia kutoka NIDA. Vile vile kuhamasisha maadili chanya mitandaoni. Hodi yetu tumeipiga ofisini kwa mkuu wa mkoa, naye amekuwa na haya ya kuweza kuhamasisha watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Tumsikilize tafadhali.
Naomba nitumie fursa hii kuelezea masuala machache ambayo yanajitokeza hasa kwenye karne hii ya 21 ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mkoa wa Dodoma kama mikoa mingine iliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kujitenga na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Na katika karne hii tumeshuhudia maendeleo makubwa ya kwenye sekta ya mawasiliano, ambapo tumekuwa na simu za kiganjani, na awali ilikuwa tunatumia zaidi kwa mawasiliano tu ya kuongea kutoka mtu na mtu, lakini baadaye maendeleo yamekuwa ni makubwa sana kwamba kwa kutumia simu hiyo tumekuwa na simu sasa za dijitali, digital technology, ambazo zinasafirisha sauti, zinasafirisha picha, zinasafirisha taarifa mbalimbali, na ni simu ambazo unaweza kuweka hata mtandao, internet. Zamani tulikuwa tunaenda kwenye vyumba, tunalipia, unakaa, unasafu kwa masaa, alafu ndo unatoka. Lakini sasa hivi ukiwa na smartphone yako unalipia, unapata mtandao, kwa unaweza kupata taarifa zote za maendeleo katika dunia na shughuli mbalimbali. Na hii imerahisisha masuala mbalimbali kufanyika. Kwa mfano, watu sasa hivi wanaweza kupata huduma za kifedha kupitia simu zao za mkononi. Wanaweza kufanya transaction mbalimbali, kuzitoa, kuzipokea. Lakini vile vile kwa wanafunzi wanaweza ka download notes mbalimbali, wakazifanyia, wakasoma na wakaweza kufanya mitihani yao bila matatizo. Kwa kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika kupitia simu ambazo zina matokeo chanya. Na ndio maana hasa ya ugunduzi huu katika sayansi na teknolojia kutuletea uwezekano wa kuharakisha shughuli za maendeleo. Leo hii unaweza ukafanya biashara kupitia mtandao, na imerahisisha shughuli mbalimbali za kuondoa umaskini kwa wananchi wetu. Na kwa kweli imetoa ajira kwa vijana wengi. Ukienda kwenye makampuni mbalimbali ya Airtel, ya Halotel, unakuta wameajiri vijana wanafanya shughuli mbalimbali za kutoa huduma kulingana na mtandao huo. Kwa mfano, anaweza akavioda vitu kupitia mtandao kutoka China vikafika Tanzania na akawapelekea wateja wake. Kwa hiyo yako mafanikio yanayotokana na ambayo tunaita ni mafanikio chanya ya teknolojia hii ya mawasiliano. Lakini ndugu wananchi, yako matukio ambayo yanatokana na teknolojia hii, kila penye jambo zuri hapakosi jambo baya, ambao anatumia ile nia njema ya sayansi na teknolojia kwa matukio ambayo yanakuwa ni matukio hasi tunaita. Kwa wako ambao wamekuwa wakituma ujumbe wa kuudhi wenzao kwa kutumia simu, wako ambao sasa hivi wanatumia hata kuiba fedha kwa kuwadanganya watu kwamba hamisha fedha kutoka mtandao fulani kwenda mtandao fulani, na watu wamekuwa wakiibiwa. Lakini wako ambao wanakwenda mpaka kwenye hizi taasisi za fedha wanaweka information ambazo ni za uongo, na kwa sababu zile simu zinakuwa hazina mwenyewe, hazina data bank ya kujua ni nani, inakuwa vigumu kumtrace. Tumekuwa tukitumia jeshi letu la polisi au wa cyber, wanafanya kazi vizuri na wapongeza, lakini bado tatizo ni kubwa kwa matumizi ambayo sio mazuri ya ubunifu wa teknolojia hii ya kisasa. Kwa kama nchi ni lazima yale ambayo ni mazuri tuyahamasishe kwa wananchi kutumia hii mitandao, Lakini vile vile yale ambayo yanaleta matumizi hasi lazima tuyafanyie kazi na tuyapinge kwa nguvu zote. Ndiyo maana serikali imeanzisha zoezi la kila mwananchi mtumiaji simu mwenye umri usio chini ya miaka 18 aweze kusajili simu yake ili kila mtumiaji ajulikane. Kwa serikali inafanya mazoezi mawili. La kwanza, huko nyuma hatukuwa na vitambulisho. Kwa hiyo imeanzisha zoezi la vitambulisho kupitia NIDA ambalo unaandikisha, unapigwa picha kupitia biometric na unasubiri unapata. Lakini unapoandikishwa tu pale pale unapewa namba yako ambayo hiyo ni kumbukumbu ya taarifa zako zote, unaweza ukaitumia hata kabla hujapata kile kitambulisho. Na namba hiyo ndio unaenda kuitumia kwenye usajili wa line yako ya kutumia simu. Zoezi hili ni muhimu sana ndugu wananchi, kwa sababu mtu atakapokuwa anajua kwamba taarifa zake zote ziko zimesajiliwa, kwa hiyo hata anapotumia anatumia kwa uangalifu, anatumia kwa yale matukio ambayo ni matukio chanya na wala sio matukio hasi. Na atakapokuwa anatumia kwa matukio hasi, ni rahisi kumtrace na kumpata na kumchukulia hatua zinazostahili. Lakini la mwisho nitumie fursa hii kuwaomba wana Dodoma, wananchi wote kwa ujumla, kwamba yeyote mwenye simu ambaye leo hii anaisajili laini yake aitumie kwa shughuli za kumsaidia yeye, kumletea kiuchumi, kuondokana na umaskini na sio vinginevyo. Kuhusu TCRA, mimi nataka kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri, kwa sababu ni jambo moja kuwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini jambo lingine kuwa na watu wa kucapture na kuweza kuyafanyia kazi. Haya ambayo leo yanafanywa Tanzania yanaweza kuwa hayafanywi katika nchi zingine za Afrika, na ndio maana tunapishana katika maendeleo. Tanzania leo tunaambiwa ni nchi mojawapo kiuchumi ambayo ina uchumi wake unakuwa, ni kwa sababu ya jinsi wenzetu wa TCRA walivyo capture ile eneo na limetumika vizuri. Leo hapa Dodoma peke yake tuna redio karibu 12 ambazo zinatoa elimu mbalimbali kwa wananchi kwa shughuli mbalimbali. Aliyefanya kazi ni TCRA, tuna ma TV ni TCRA. Kwa hiyo na haya mazoezi ya biometric ni TCRA. Kwa mimi nataka niwapongeze na mnafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu atawalipa kazi yenu mnayofanya nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuileta Tanzania ya uchumi wa viwanda ifikapo 2025 kuwa nchi ya kati.
Tena mpenzi mtazamaji, nimepata bahati ya kukutana na watu wa makamo, watu wazima haswa ambao nafanya majadiliano nao. Lakini awali ya yote, wa kwanza wajitambulishe wao wenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Mtaki, ni mwenyeji wa hapa Dodoma.
Mimi kwa jina naitwa Alhaji Mzee Muhammad Makbel, mzaliwa wa Dodoma na mkazi wa Dodoma. Nimekuwapo hapa Dodoma kwa kipindi kirefu, hata kipindi cha kudai uhuru sisi ndio tulikuwa Youth League wa mwanzo. Hatimaye kanafundisha na shule ya tano. Muasisi marehemu Mzee Omari Selemani, mke wake alikuwa ndio katika wanafunzi wangu katika lile darasa. Lakini hata hivyo baadaye nikawa nimechaguliwa na chama, nilikuwa mwalimu wa siasa,
Kwa hapa Dodoma.
nimekuwa mwalimu wa siasa, nimekaa wilaya nyingi, na hatimaye kipindi cha vita nikawa nimekwenda Kagera kule, nikawepo kule mpaka baada ya vita, nikaendelea kubaki kule kutoa mafunzo ya mambo ya siasa, ya ulinzi. Baada ya hapo nilipoondoka tena kwenda zangu Bulgaria tena kwa masomo. Baada ya kumaliza huko nikarudi nikiwa katibu mtendaji wa tano, nikakaa Iringa basi na mikoa mingine mingi mingi kidogo.
Mpenzi mtazamaji unayeangalia sasa hivi kipindi hiki cha Maadili na Kizazi Kipya, tunawaona wazee hawa, wakati mwingine tunapishana nao barabarani, hatujui wamelitumikia kiasi gani taifa hili, hatujui historia zao za siku nyingi, wameendesha gurudumu hili mpaka sasa hivi wanawaachia vijana, lakini wakiwaachia vijana ni kidogo kidogo, wao bado wamo. Ehe. Sasa mimi napenda kuwaulizeni jambo moja. Nikiangalia kwa umri wenu, umri umekwenda kwa kweli.
Makubeli, una miaka mingapi sasa?
Na miaka 80.
Miaka 80. Ah, wacha bwana.
Kweli nimezaliwa 1940.
Mbona hata Wewe huyo? Haya, mama Mtaki na wewe?
Naenda huko huko na 79 na uchee.
Haiwezekani. Mbona bado yanki kabisa?
Asante Mungu.
Asante.
Sasa mi naomba kuwaulizeni tu, kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mnakuwa na mlivyokuza watoto wenu, maadili ya kipindi hicho na maadili ya sasa, nini kimekwenda vibaya? Wapi pamekosewa kwamba kila mmoja sasa hivi ananyoshea kidole kizazi hiki, kizazi cha sasa, kizazi cha sasa, lakini wakati mwingine anasema kizazi cha sasa kimezaliwa na wazazi wa sasa. Inakuwaje maadili yamemomonyoka kiasi hiki? Nini kimetokea? Pana kitu gani? Kabla ya kwenda kuhamishia haya maadili ya mmomonyoko kwenye mitandao, kabla ya kwenda kwenye mitandao kidogo, hebu tuone wapi pamekosewa hapa.
Sisi malezi yetu yalikuwa tofauti.
Ndiyo.
Kwanza ikifika saa 12 jioni huo umesharudi nyumbani, hamna tena cha kusema utoke unakwenda kwenye disco toto, sijui kuna nini, kuna jambo gani. Pengine sisi wenye kusali ndio ukisha kusali lishai basi unarudi huko nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa imesaidia sana kuwepo utulivu na misingi mizuri ya kuijenga maadili ya vijana. Hakukuwa na ile vijana wanatawanyika wanakwenda katika mambo mbalimbali huko. Ase saa 12 umeshafika, mzee tena anauliza fulani yupo? Saa yupo, anaulizwa mama yuko wapi? Kaishaingia chumbani kulala. Anakuja saa upo? Nipo. Sasa hiyo ndio hali ilikuwa imejengeka maadili hayo, na tulikuwa hatuwezi hata hizi ngoma ngoma siku za sikukuu, ukishatizama mangoma huko 12 umesharudi. Sasa hatukuwa na mambo mengine ya kuweza kutuweka katika hali kuwa na tofauti na uadilifu wa maadili.
Ndiyo. Nikija kwako Mama Mtaki, kipindi mnakuwa nyinyi mlikuwa mnawalea watoto kwa kuwaelekeza kuheshimu marika. Watu walikuwa wanaheshimu marika ambao yamewapita, kuanzia huyu ni dada ama huyu ni kaka. Kulikuwa na wengine waliozidi hapo kwenye umri wa baba na mama, hata kama hawakuzaa, mpaka mkafikia pia kwenye umri wa bibi na babu. Sasa mlikuwa mnalelewaje nyie mkayaweza hayo, ambapo sasa hivi watoto wadogo hawana heshima aina yoyote hata kwa watu wenye umri wa babu zao na bibi zao? Nini hapa kimetokea?
Sisi hasa nikichukulia kwa upande wetu wa watoto wa kike, wazazi walikuwa wanatuangalia sana kimaadili, haswa katika nyumbani kazi.
Ndiyo.
Mtoto wa kike kwanza, unapokuwa unaonekana vile tu mwali, ushike kazi za ndani.
Ndiyo.
Kama ni mama labda katoka kwenda shamba, manake kama vile vijijini lazima watu waende shamba, atakwambia asubuhi mtaamka ufagie uwanja, ni 11:30 utaamka unafagia uwanja, vyombo unatoa nje unakosha, tena bila manunguniko, na kwenda kuchota maji.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Usubutu wewe useme mimi eti nimechoka mama. Mama atakuuliza umechoka, umefanya kazi gani? Na unaposema wewe umechoka, hutaki kufagia uwanja, hutaki kuosha vyombo. Na zamani mashine hizi za kusaga zilikuwa pia hazipo, tulikuwa watu wanakoboa mahindi na kutwanga unga.
Kutwanga. Ndiyo.
Na nafikiri mimi kipindi kile hata Mwenyezi Mungu labda vyakula alivitilia baraka. Wewe ufikirie kikosi kama cha watu 6, 7, 8, lakini mtoto wa kike anafunda unga kwenye kinu na watu wanakula, anakwenda anachota maji anajaza kwenye vyombo ndani ya unga.
Ndiyo. Sasa wamama waliwezaje kuwafanya hawa watoto wakatii kufanya mambo hayo?
Mimi kwa mawazo yangu nafikiri kwa sababu jinsi tulivyokuwa katika yale makuzi na ule ujirani, maadili yalikuwa yanafanana. Huu mwingiliano wa kwamba labda mtu katoka tokako sijui wapi kaja kakaa kapanga kwa jirani kapanga kwa hivi, ilikuwa mna naona Maadili yale tulikuwa, we huwezi mtoto wako hafanyi kazi, anakaa tu anacheza cheza tu, mwenzako atakusema, atacheka, amuone yule hajui kulea. Kwa nini mtoto anamwachia tu, anacheza, hafanyi kazi za ndani? Mtoto wa kike alikuwa katika matembezi anaangalia kwamba una matembezi unakwenda wapi na unakwenda kufanya nini. Lakini mtoto wa leo unavyomwambia bwana urudi shuleni mapema, anapokwenda huko wewe huwezi kujua anapitia wapi. Zamani ukichelewa shuleni, mzazi akija na kuuliza, ulipita wapi? Ulichelewa wapi? Kwa nini umechelewa?
Ndio. Sasa hivi unafikiri wazazi hawawaulizi, labda wamewachia uhuru sana?
Wazazi wanawauliza watoto, ila kwa sababu ya huu mwingiliano watoto sasa hivi wamekuwa kiasi fulani, si, mimi naita si ujanja, ila wana ujinga fulani, kwa sababu anapokuambia anakwenda shule anaweka nguo nyingine kwenye begi, halafu ile kavaa, akifika mbele anavua, anavaa ile, anakwenda sehemu anazo nani.
Ndio.
Sasa hilo nalo linakuwa ni tatizo.
Sawa Bwana Makubali, labda nirudi kwako. Sasa hivi tunaona maadili yamehama majumbani, yamehamia kwenye mitandao. Vijana wetu wanafanya ubaradhuli usiotajikana. Kwa mfano, wanafanya wizi kwenye mitandao, wakati mwingine kuna uchochezi humo humo ambao unaweza ukaleta mtafaruku kwenye jamii. Kuna uchochezi wa kidini, uchochezi wa kisiasa, lakini pia wanathubutu hata kuweka viashiria vya uasherati ama ngono kwenye mitandao. Tufanye nini?
Hilo mamangu ni tatizo kubwa, wala sio tatizo dogo, na nataka lianze hasa nyumbani, baba na mama wawe kitu hichi kimoja.
Kimoja. Ndio.
Ikiwa tu mama labda anakemea wala peke yake, baba hakemei, au baba anakemea mama hakemei, basi unajua nyumba yote ikiwa msingi mbaya, basi hata jengo lenyewe haliwezi likawa imara.
Haliwezi likawa imara, ni kweli.
Kwa hiyo sasa tunataka kwanza utaratibu mzima wa kuwadhibiti hawa vijana uanzie nyumbani, na hivi viashiria ulivyovieleza ni kweli. Kwa mfano sasa hivi watoto wanatizama TV, na wakati mwingine unaweza kustuka usiku ukakuta varanda na kawa wanatizama TV, hapa ni wakati wa kulala.
Wakati wa kulala bado wako kwenye veranda wanatazama TV na hujui hata wanatazama vipindi gani.
Ehe, TV vipindi gani? Unaona, hilo moja. Lingine, hizi simu za siku hizi mimi naziita za mcharazo hizi. Unaona, sisi tunatumia manyu lakini wanatumia za mcharazo.
Hizi smartphone.
Sasa hizi zinachukua picha, anatumiwa picha na mwenzake huko, anaangalia na huyu naye anamtumia mwingine. Kwa hiyo unaona haya mambo yanaendelea, na ukiingia ndani ya mitandao, watu ambao wenye kuacha mwanya mkubwa sana kwa vijana, vijana rahisi sana kuhadaika na kuweza kutumiwa na watu wabaya ambao wanaweza wakaleta tafakuri ndani ya nchi, watu wakakosa kuelewana na mambo mengine.
Ndio.
Lakini tunasema sasa hivi tunaona jitihada kubwa inafanywa na serikali, baadhi ya mambo fulani yanaanza kama kuwekwa vizuri zaidi, lakini nasema bado jitihada hiyo iendelee. Lakini ndio sasa ukitizama hili swala linaletwa na nchi zingine za nje huko, yanahamia hapa. Unajua vitu vingine ni kuiga.
Kuiga au ni ushamba?
Sasa sijui kama ni ushamba sijui, maana sisi madensi yetu ya zamani yale yalikuwa tofauti na haya sasa hivi, maanake sasa mambo yake magumu kidogo, lakini sasa haya mambo ya kuiga naye yanachangia
Kuiga tamaduni za watu wengine.
za watu wengine, na ule utamaduni wetu tunauacha.
Kwako Mama Mtaki, mimi najua malezi ya kipindi chenu ulivyokuwa unakuwa, hata ulivyokuwa umeanza familia yako, kulikuwa na kuwafundisha hasa mabinti stara za miili yao wenyewe.
Sasa leo binti zetu hawa wanaposti picha za utupu wao, sio kuonyesha miguu ama mapaja tu, utupu kabisa, utupu wanaposti kwenye mitandao. Hivi ni nini kinachoendelea sasa kwenye mitandao na tufanye nini Mama Mtaki? Mliwezaje kuwafanya mabinti wakawa na stara kipindi hicho?
Hili ni janga la kitaifa. Japo liko janga la kitaifa, lakini tusiliachie na wala tusilegeze na wala tusiseme hili ni janga la kitaifa, kwa sababu taifa ndio sisi, na sisi tumetangulia na tutawaacha wenzetu wanaoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo tuende kuwaelimisha hawa. Elimisha yenyewe ni ipi? Tusirudi nyuma. Hivi tunavyoendelea na hivi wenzetu mnavyokuja kutuuliza haya yakienda kuzagaa sasa hivi, unajua mitandao iko mpaka vijijini, tuseme ma TV, ma radio, manini, haya yote yakienda huko, uongo.
Ndio.
Binadamu ni binadamu, yataingia akilini kwamba kumbe hili tunalolifanya sio zuri, kumbe hili ndio liwe mnani. Kweli hapo zamani kama alivyosema, mtoto akikua unawekwa ndani, kabla hujaolewa unaelezwa maneno haswa ya kwenda kukaa vizuri kule unakokwenda, mbali na mumeo, lakini hata majirani na ndugu wa mumeo utakaye kuwa nao baadaye, na hata watoto utakayewapata uwalee namna gani.
Ndio. Ndio.
Halafu sijui hii tutalipeleka wapi hili janga la watoto wetu kujiuza, kwa sababu unakuta watu wengine si kusema kwamba kweli wanadhiki mpaka wakimbilie mabarabarani. Wana hali zao tu, lakini utaona jioni watu kila mtu changanyikeni ya kufanya nini. Na ile mitaa wanaokwenda changanyikeni sio kwamba ni porini, ni watu wanakaa.
Ndio.
Yote hayo
Na mzazi anajua kama binti yangu anajiuza na ananyamaza. Sasa kinachotisha zaidi Mama Mtaki na Mzee Makubeli ni kwamba hata huko kujiuza kwenyewe ambako tumezoea kuwaona wanajiuza kwenye mitaa fulani fulani, na wakati mwingine kibaya zaidi ni kwamba wazazi wanafahamu.
yani
Sasa hivi wamehamishia, wanajiuza kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaweka tangazo kabisa, anaweka picha kule za maumbile yake. Ehe, wengine wanatangaza mpaka na pesa. Ehe, kama unataka huduma hii basi jiunge kwenye WhatsApp group yangu ya hivi hivi vile.
Kiasi hiki.
Mitandaoni huko watu wanajiuza mitandaoni. Na mimi kitu kinachonishangaza, wakina baba nao wanaona mwanamke anajiuza mitandaoni. Wewe unayenitazama, hivi kweli biashara iliyohamia mtandaoni unainunua? Unanunua mitandaoni, unanunua mwanadamu haswa. Yaani huyu mwanadamu amekosa mwenzie huku ardhini mpaka amekwenda angani kwenye mitandao huko inakopita, anajiuza, anaweka picha zake. Mwanamke aliyefika mahali ambapo anaweka picha za utupu na picha za maumbile yake na kujiuza mtandaoni, ni mwanamke wa kumnunua kweli?
Hafai, hafai,
Eh? Anafaa kweli mwanamke wa hivyo?
hafai.
Na wazazi wengine tunaingia kwenye mitandao hiyo na tunayaona hayo, tunafanya nini lailai? Ama Mzee Makubeli ndio umri kiama unafika sasa, siku za mwisho, labda dunia inaisha. Eh?
Hayo unayasema yalikuwa akisemwa na wazazi wetu sisi huko, asema mtakuja ona mambo makubwa, mtawakuta watu wanatembea uchi, mtawakuta watu wanafanya vitu vya ajabu na mambo mengine.
Aha.
Anasema hiyo ni akhiri zamani. Sasa kweli naweza kusema hakuna anayejua kiama kitaingia lini, lakini dalili za kiama zinaonyesha ziko nyingi, unaona?
Zinaonyesha, zinaonekana.
Kwa sababu sasa mtu ajipige picha alafu aiuze ndani ya mtandao, ana akili huyo? Si mwenda wazimu eh? Mwenye akili atafanya hivyo eh?
Watu wanadiriki kufanya hivyo. Mitandao ya kijamii badala ya kuitumia inavyotakikana, anatumia yeye kufanya biashara ya mwili, kuuza mwili.
Ya kijamii biashara ya mwili itamfikisha wapi?
Eh?
Na mwisho yote, je, akija kuwa mzee kama sisi atafanya hiyo habari tena?
Sijui atauzia kwenye sayari gani sasa.
Sijui atakuwa na sayari gani.
Maana kipindi hicho sasa hawa wa sasa hivi wakifika umri wenu na kama dunia bado ipo, labda itakuwa sasa wanajiuza kwenye sayari za juu.
Za juu.
Haya, mpenzi mtazamaji, mimi nimefarijika sana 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 kupita maelezo kuwaona hawa tuseme, nitasema kwamba ni watu wetu wa makamo, watu wenye heshima zao. Anakuambia Bwana Makubeli ana miaka 80, mama Mtaki ana miaka 79, ndio kuelekea huko huko. Leo nimewaona wametoka majumbani kwao, wamefika Dodoma uwanja wa Nane Nane kujiandikisha, laini zao kuzisajili wakiwa na vitambulisho vyao kabisa vya NIDA. Nimefarijika sana. Hebu tuone kidogo mchakato huo ulikuwaje.
Nimekuja hapa baada ya kupata matangazo yaliyokuwa yanatolewa na vyombo vinavyohusika, watu wajitokeze wakasajili simu zao. Kwa hiyo mimi nilihamasika mara moja na umri wangu mkubwa wa miaka 80, lakini niliona bora nije nijisajili kwa alama kidole kwa kuweza kuingia katika mtandao kinjia halali.
Kama mimi ni bibi, nimetoka nyumbani, nimeona umuhimu wa kuja kusajili namba. Sasa je, nyinyi vijana mnasubiri nini kuja kusajili?
Naamini umefarijika, umeona eh? Mimi napenda kuwapongezeni tena, hongereni sana kwa kitendo hicho, hongereni sana.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, muda umekuwa si rafiki, umekwenda kama maji. Mimi nilitaka niongeze hapa mazungumzo, tuendelee kuzungumza. Unajua, unapokutana na watu wenye busara unazichota. Mimi ndio nachota madini hapa. Unaambiwa kwamba barafu, bonge la barafu likiyeyuka, liko kwenye sufuria au kwenye bakuli, maji yanayeyukia mle ndani, lakini friji ikiwashwa tena maji yale yanaganda, inarudi barafu ile ile. Kwamba huu mmomonyoko wa maadili tunaouona, mmomonyoko huu unaweza ukadhibitiwa. Hebu kutoka leo, mpenzi mtazamaji, na wewe unayetusikiliza na kutuona leo, fikiria 500 ama 1000 unayotoa kuweka kununua maongezi ama mawasiliano yako kwenye simu. Je, inalipa? Unafaidika na chochote? Wewe mzazi unayenitazama sasa hivi, umemchunguza mwanao? Hii simu anayoimiliki umempa pesa wewe akainunua? Umemuuliza alikoitoa? Tujirekebishe. Mbona tuna muda? Mbona tunaweza? Mbona tunao huo uwezo? Hebu kwa mfano tuangalie sauti tu iliyotoka serikalini kwamba watu wasajili laini zao za simu kwa kutumia alama za vidole, biometria. Sauti iliyotoka serikalini ni muhimu wa Tanzania kupata vitambulisho vya kitaifa kutoka NIDA. Watu wa makamo hawa, wazee wetu hapa leo wamejitokeza, si tu leo, walishajitokeza NIDA wakajiandikisha, wakapata vitambulisho vyao. Hii sauti tena ya kwamba wasajili laini zao za simu kwa umuhimu wa kuwa na mawasiliano wa simu zao, wamejitokeza, wamekwenda. Jamani, anayefahamu Dodoma Nane Nane iko mbali na mjini, lakini wametoka mjini wamekwenda Nane Nane uwanjani, wameenda kusajili laini zao za simu. Mpenzi mtazamaji, unashindwaje? Umeshasajili laini yako ya simu? Kama hujafanya hivyo, wakati ni huu. Mpaka wiki ijayo, siku na saa kama ya leo, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia laborare estorare. Kazi ni sala na sala ni kazi. Bye.